Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV. Kwa mara nyingine tena Khairiyya Online TV ikiwa ni siku ya Alhamis ambapo kwamba tuliahidi kwamba tumekufanyia surprise, siku ambapo kwamba tuliahidi kwamba tutakuletea zawadi ambapo kwamba mwenyewe hutoifahamu. Na leo tumekuletea Ibn Sheikh Maja hapa, almaarufu anaitwa Sheikh Salim Maja. Yeye tumemtafuta kwa udi na uvumba na tumempata. Lengo ni lile lile, aje atupe mawili matatu kuhusiana na matunda ya mwezi wa Ramadhani, fadhila na faida ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hilo basi tumemtafuta na tumempata Sheikh Salim Maja, na leo tuko naye hapa katika meza yetu ama busati la matunda ya Ramadhani kutoka Khairiyya Online TV. Kwa hiyo mimi nisiwe na mambo mengi kwa sababu tunatamani azungumze na Waislamu, azungumze na Watanzania, azungumze na dunia nzima kupitia online TV yetu ya YouTube, tupate faida kupitia yeye. Lakini wadhamini wetu ni wale wale Shahani Stationery pale kwa Minchi karibu na lango la jiji, ambao kwamba ndio wanaotupa nguvu ya kuendelea kufanya haya na wanatupa ushauri na wanatusaidia katika hali na mali mpaka hapa ambapo kwamba tumefikia. Tunamuomba Allah awazidishie kheri, awazidishie nguvu, awazidishie pumzi, riziki za halali na waweze kutusapoti mpaka mwisho wa safari yetu hii. Sina la ziada, nimkaribishe Sheikh Salim Maja. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu katika busati letu la matunda ya Ramadhani kutoka Khairiyya. Hapa tunawaambia tu Waislamu umuhimu wa mwezi wa Ramadhani, faida, fadhila. Nafikiri wewe ni mtaalamu, ni fundi, kwa hiyo dakika zako ni 15 20, basi Waislamu wapate faida inshallah. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala salaina fanzila sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa kaina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na maswahaba wake na wote waliofanya kazi kubwa ya kuutangaza Uislamu mpaka kutufikia sisi leo. Mwenyezi Mungu tunamuomba wao pamoja na sisi atuteremshie rehma na sisi mpaka kuondoka ulimwenguni siku ya Kiyama, inshallah tutaingia peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watazamaji na ndugu Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao una matunda mengi sana ndani yake, na ni mwezi ambao una faida nyingi sana ndani yake, mwezi ambao una fadhila kubwa ndani yake. Kwa yule ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani, basi ajue kwamba ameingia katika fadhila kubwa na ubora mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alivyouzungumzia mwezi huu kwenye aya nambari 83 sura ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yetu sisi. Hapa tunapata moja ya faida kwamba kumbe Ramadhani ilikuwapo kabla yetu sisi. Kwa na sisi pia tunafuata silsila za wale waliotangulia nyuma nyingine ambazo zina manabii na mitume mbalimbali wao walikuwa wakifunga pamoja na umati wao. Na maana ya furidha, maana ya kutiba ni furidha. Ya ayyuhalladhina amanu furidha alaykum, maana kutiba alaykum siyam, maana furidha alaykum siyam. Enyi ambao mmefaradhishiwa, kulazimishwa ni kufaradhishiwa, ndio kulazimishwa. Mmefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama alivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo na madhumuni la'allakum tattakun, ili tuweze kuwa wacha Mungu. Sasa ucha Mungu utaupataje? Na Ramadhani imekuja kwa anwani ya watu maalumu, haikuja kwa anwani na kauli ya watu wote, kwamba ingeambiwa ya ayuha nasu ingejulikana kwamba ni watu wote walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini imekuja ya ayyuhalladhina amanu, pia Waislamu wengine wametolewa ambao sio wenye kuwa na imani. Wale walio na imani ndio wametakiwa wao waweze kuingia katika ibada hii ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baadaye, ili tuweze kuwa sisi ni wacha Mungu. Na faida ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, mojawapo mwanachuoni anatuambia kwamba yuridu Allahu an yazra'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Lengo La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji, anataka kutoka kwetu sisi kutuotesha miche katika nafsi zetu, na miche yenyewe ni takwa. Kwa hiyo ni mimi na wewe, alaika bitaqwallahi fi sirri wal alani, ni juu yako wewe kumcha Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Tuko ndani ya kumi la pili katika kumi ambalo lina maghfira, kwamba ni kumi la kusamehewa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia unaweza wewe ukafunga mwezi wa Ramadhani. Kuna ambao watafunga Ramadhani hiyo lakini wasisamehewe dhambi zao, na wapo ambao watakaofunga Ramadhani na wakasamehewa dhambi zao. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mfungaji anaweza akafunga kumbe ameshinda na njaa na kiu tu, somo yake haikukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vitendo vyake vile ambavyo vinasababisha yeye funga yake ikaharibika. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza na sisi atuingiza katika wale ambao atakaowasamehe madhambi yao, atakaowasamehe makosa yao, na sisi tuingie katika rahma zake na msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumi hili la rahma la maghfira ni kumi ambalo Waislamu waliowaumini wajipinde sana kwa kufanya ibada kwa wingi na kufanya mema mengi na kufanya hisani nyingi ili kuweza kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi, anasamehe madhambi yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasamehe makosa yote ambayo wewe umemfanyia ukirudi kwake kwa ikhlasi na kwa yakini kwamba mimi nataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema liyaghfirallahu lilmudhnibina illa almujahirin. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote isipokuwa wale ambao wenye kufanya dhambi kwa dhahiri. Wenye kufanya dhambi kwa dhahiri, makosa ya dhahiri ni yapi? Ni wewe unafanya maasi alafu na kaa maskani au unakaa na mwenzako na unamuelezea kwamba nimefanya moja, mbili, tatu, yote haya maasi uliyomwasi Mwenyezi Mungu unayatoa nje hali ya kuwa ni siri wewe na huyo uliofanya naye. Haya ni makosa ambayo Mwenyezi Mungu hatoweza kuwasamehe wale wenye kufanya haya makosa. Liyaghfirallahu lilmudhnibina ila almujahirin. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote isipokuwa wenye kufanya makosa kwa dhahiri. Na kwa hili nini Mtume sallallahu alayhi wasallam awaelezea maswahaba wake kwamba kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Nabash al-Kubur. Huyu Nabash al-Kubur alikuwa ni muovu wa kupitiliza na alikuwa akiiba kwenye makaburi. Yeye alikuwa subiri maiti ameshazikwa, aenda mfukua maiti akiiba sanda aendauza. Haya ni maovu na maasi ambayo yamepitiliza. Lakini wakati huu Nabash al-Kubur amepewa mtihani wa maradhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba maradhi haya nilionayo sitopona. Akawaambia watoto wake, mimi maradhi nilionayo sitoweza kupona. Kwa ninachotaka kuambia ni kifa, msinizike katika ardhi, mnichukue mnichome kwenye kuni mpaka niwe majivu, alafu mchukue majivu yangu mkawatupe baharini, kwa sababu naona haya kwenda kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kweli watoto wakalifanya jambo lile, wakaenda wakamchukua baba yao baada ya kufa, wakamchoma, kisha majivu wakaenda wakachukua wakatupa baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akamrudisha tena Nabash al-Kubur, akamuuliza ni jambo gani ulilofanya na kwa nini umefanya hivi? Nabash al-Kubur asema, Mwenyezi Mungu, naona haya kukutana na wewe siku ya Kiyama kwa sababu umenipa neema zako mbalimbali nimezitumia, umenipa mambo mbalimbali nimeyatumia, lakini bado pia nimekuasi wewe. Kwa hiyo siku ya Kiyama naona aibu kuonana na wewe uso kwa uso, ndio maana nikafanya jambo hili ili nisionane na wewe siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, kwa sababu ya kuona haya na mimi nimekusamehe dhambi zako zote na yale maovu yako umeyabadilisha kuwa ni mema, na wewe utaingia katika janna. Msalini Mtume.
Allahumma salli.
Kwa hiyo ndani ya kumi hili usikate tamaa wewe kwamba mimi sitasamehewa na makosa mengi nimeyafanya, mimi sijui kama Mwenyezi Mungu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi ya watu wote, na yeye ni mwingi mwenye kusamehe na mwenye huruma, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ametuletea sisi kifutio cha madhambi. Kwa hiyo wewe fanya unavyofanya na ujitahidi usitoke katika toa. Usitoke katika toa ya Mwenyezi Mungu, maana yake ubaki ndani ya toa ya Mwenyezi Mungu ili uweze kufutiwa haya madhambi yako ndani ya kumi hili la maghfira. Alafu ukiingia katika kumi la itqu minan nar uwe uko salama na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupenda sana sisi.
Kwa sisi ambao ni waja Mwenyezi Mungu tunatakiwa tujitahidi sana na sisi kumpenda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba Mungu atupenda lakini sisi tumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwenye kupenda kusamehe. Inna Allaha ghafurun yuhibbul ghafwa. Mwenyezi Mungu ni msamehevu na nini? Anapenda kusamehe. Kwa nini wewe usitaki kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Kwa nini wewe usijitahidi ukawa ni mwenye kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini usitokane kwenye maasi wewe ukawa ni mtu safi ndani ya Ramadhani hii ambayo ina mambo mbalimbali, ina matunda mbalimbali, ina fadhila mbalimbali, ina kila ghasia ya neema Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kutuepusha na maasi, kutuepusha sisi na dhambi, kutuepusha na moto wa Jahannam, na pia kutuingiza sisi katika rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika Uislamu, ninahusia na kuhusia nafsi yangu kwamba inawajibika sisi kwa nguvu zetu zote tujipinde na kusimama usiku. Tarumu laiza thumma tanamu layl. Mwenye kutaka utukufu yote atakiwa asimame usiku. Kusimama usiku maana yake wewe ni kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, kufanya ibada kwa ajili ya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati yuko katika sakaratul mauti, anataka kuondoka ulimwenguni, Jibrilu alayhi salatu wassalam aulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati nitakapoondoka mimi umma wangu nitauacha katika hali gani? Jibrilu alayhi salam amwambia Mtume, umati wako tutauhifadhi illa yaumidin, utahifadhiwa na Allah illa yaumidin, mpaka siku ya kiyama, siku ya malipo. Mtume asema hapana, sijaridhika na swali hilo. Jibril alayhi salatu wasalam akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna a'tayna kalkauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar. Khairi nyingi tumekupa Muhammad, maana al-Kauthar ni mito katika mito ya janna, au baadhi ya maulama kwambia ni haudhu Nabii sallallahu alaihi wasallam, ni katika birika lile la Mtume, vyombo vyake vya kunywelea yale maji ya kwenye birika la Mtume ni idadi ya nyota. Lakini ala kula hali kwamba ni mito ambayo iko katika ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, inna shani aka huwal abtar, na atakayekubughudhi wewe Muhammadi itakuwa mwenye kukatikiwa. Mtume asema bado sijaridhika mimi na masali au na majibu ulionipa Jibril. Akaelezwa waambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, hautofunguliwa mlango wa pepo siku ya kiyama mpaka Muhammad awe ni wa kwanza yeye na umati wake, wale walioidiriki kufunga Ramadhani, wale waliosamehewa dhambi zao, waliomkubali Mwenyezi Mungu na mtume, wataingia peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mwezi ambao una matunda, una mwezi ambao una chemchemi za kheri, mwezi ambao una neema mbalimbali kwetu sisi, ni mwezi wa furaha na ni mwezi ambao mcha Mungu yoyote hatamani umalizike mwezi huu. Lakini ambaye si mcha Mungu, wale watu ambao ni wenye kufata maasi watamani kama leo mwezi umalizike. Lakini ambao ni watu ambao wana imani, watu walioshiba imani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanatamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau mngeyajua yaliyomo ndani ya Ramadhani, yanayopatikana ndani ya Ramadhani, mngelitamani Ramadhani ipatikane mwaka mzima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Man samma ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddam, sawa, min dhanbihi. Mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwenye kutaraji malipo maana ya thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu msamehe dhambi zake za mwaka mzima uliopita. Haya, wataka usamehewe na nani wewe baada ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Msamaha Mwenyezi Mungu wewe kukusamehe kwake ni kukuingiza katika janna, ukaenda kula supu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu wasikilizaji, ndugu zangu ambao tuko pamoja, tunatakiwa tujibidiishi sana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuepukana na yale yaliyokatazwa, na tuyaenzi tunayopata ndani ya Ramadhani, tuyatunze tunayopatikana ndani ya Ramadhani, tuyaendeleze baada ya Ramadhani, na tudumu katika ibada na tudumu katika istighfar, kwa sababu tuko ndani ya kumi la toba, kumi la maghfira, kumi la msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu kuwasamehe waja wake. Na toba iliyokubaliwa ya kusamehewa wewe ni toba ambayo imefanyaje? Imetakasika. Tubu ila Allahi taubatan nasuha.
Tubieni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu toba iliyotakasika. Toba iliyotakasika ni ipi? Ni ile ya kuwewe kutubia ukamlilia Mwenyezi Mungu lile ulilolifanya huku nyuma hutolirudia tena kulifanya. Hii ndio toba na ndio sharti ya toba inavyotakikana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo ambaye kwamba alikuwa hewani ni Sheikh Salim Maja, na tumepata faida kubwa leo siku ya Alhamisi, ambapo kwamba ametueleza mengi ambapo kwamba ni muktadha na mwezi ambapo kwamba tupo wa shahr Ramadhan. Lakini vile vile tunaamini kwa haya aliyozungumza huenda watazamaji wetu wakamuhitaji tena, lakini insha Allah tutafanya harakati zote ili aweze kurudi tena hapa siku zinazokuja mbeleni, tuzidi kupata faida nyingi zaidi ya hizi. Mwanzo mwisho ulikuwa naye mtangazaji wako Hassan Hamis Ali, wadhamini wetu ni wale wale Shani Stationery, nyuma ya kamera ni Abubakar Tandiko, na atakapojalia Allah siku ya Ijumaa kesho tutakuwa naye hapa Ustazi Msuba akielezea masuala mazima ya fani na akiendelea kumwagika katika masuala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sina la ziada, tukutane tena siku ya kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.